Hii ni PBTV. Hii ni PBTV.
Taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Nilinde Community Organization ya Manispaa ya Mpanda mkoani Katavi imemkabidhi mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko miche ipatayo 1000 ikiwa ni sehemu ya kuchangia kampeni ya upandaji miti ambayo kampeni hiyo imekuwa ni endelevu na ni ya kitaifa. Akisoma ripoti ya utendaji kazi wa shirika hilo, Alinanusu Edwardi, mkurugenzi wa NCO Nilinde Community Organization, aliyazungumza haya.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shirika la Nilinde Community Organization lilianzishwa mwaka 2021 na kusajiliwa mwezi wa 7 mwaka huo huo likiwa na wanachama 10. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shirika hili lisilo la kiserikali linajihusisha na mambo yafuatayo: kupinga mimba na ndoa za utotoni, kupinga ukatili wa kijinsia, uhifadhi wa mazingira na lishe. Tangu kuanzishwa kwake, shirika limefanya majukumu yake kama kutoa elimu kwa wanafunzi, wazazi na walezi juu ya athari za mimba na ndoa za utotoni ikiwemo ukatili wa kijinsia katika halmashauri ya Tanganyika, kijiji cha Ikola, halmashauri ya manispaa ya Mpanda na halmashauri ya Mpimbwe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika kipindi hicho chote tumepata ushirikiano mkubwa na viongozi mbalimbali wa mkoa, tukianzia na ofisi yako mwenyewe ambapo mwishoni mwa mwezi wa 10 mwaka 2021 ulishiriki uzinduzi wa shirika hili katika hafla iliyofanyika uwanja wa Kashaulili manispaa ya Mpanda. Lakini ukuishia hapo, ulisaidia pia shirika kwa michango mbalimbali ili kuendeleza shughuli za shirika. Mwaka 2022 mwanzoni, shirika lilitoa miti ya matunda 1200 kwa shule za sekondari na shule za msingi mkoani hapa kwa ajili ya kuunga mkono jitihada za mkoa katika kukabiliana na tatizo la lishe duni linalopelekea udumavu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shirika liliamua kuwatumia wanafunzi kama mabalozi wa hiari katika kupeleka ujumbe kwa jamii, hususan wazazi na walezi juu ya umuhimu wa lishe. Mwaka 2022 shirika lilishiriki katika zoezi la kutunza vyanzo vya maji ambapo miti 650 ilipandwa katika bwawa la Milala lililopo manispaa ya Mpanda. Aidha, katika kuunga mkono jitihada za mkuu wa mkoa kuufanya mkoa wa Katavi kuwa wa kijani, mwaka jana shirika lilitoa miti 450 na kukabidhi kwa afisa mazingira wa manispaa ya Mpanda. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa ridhaa yako naomba kuishukuru pia ofisi ya mkuu wa wilaya ya Mpanda chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Jamila Yusuf kwa msaada wa vitendea kazi walivyotoa mnamo mwishoni mwa mwaka 2021. Lakini pia ofisi ya mstahiki meya manispaa ya Mpanda ambao walitoa gari lililotumika kusambaza miti katika shule za sekondari za manispaa ya Mpanda. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo shirika linakukabidhi miti 1000 kati ya miti 6000 ambayo tumepanga kuikabidhi katika awamu tofauti tofauti. Lengo la shirika ni kuhakikisha linashiriki katika mipango mbalimbali ya serikali ya mkoa Katavi na taifa kwa ujumla, kuhakikisha mazingira yanatunzwa kwa faida ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho.
Kwa upande wake, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko akatoa wito kwa taasisi zote za kiserikali mkoani humo kuhakikisha wanapanda miti na zoezi hilo likiwa ni zoezi endelevu.
Aliwe mwezi Januari na mkanihakikishia kwamba kuna miche ambayo inachukua mwezi mmoja mpaka miwili inakuwa tayari kwa ajili ya kupandwa. Sasa watu wa maliasili mkanitafutie hiyo miche kule nilikoagiza, vitalu vya halmashauri zote, vitalu vya TFS, naitaka ile miche niliyoiagiza. Hili swala ni swala endelevu, na tukiagizana tunaagizana kwa ajili ya kufanya kazi, hatuagizani kwa ajili ya kupoteza muda. Kwa hiyo naitaka hiyo miche ili sasa Jumatatu au Jumanne taasisi nyingine zinakuja kupata mgao na shule zile zenye maeneo makubwa zinapata mgao wa pili kwa ajili ya kwenda kupanda. Miti na utunzaji wa mazingira ni swala endelevu, na mkakati wa mkoa wetu wa Katavi ni kuhakikisha kwamba upandaji wa miti unaendelea kwa siku zote ambazo tunapata miche na hali inaruhusu, lakini pamoja na kupanda ni pamoja na kuitunza na kuhakikisha miti hiyo inakuwa. Lakini katika maelekezo niliyoyatoa mwezi Januari wakati tukiwa na awamu ya kwanza ya upandaji miti, niliagiza taasisi zote za umma kwa maana ya TFS, TARURA, TANROADS, MUWASA, RUWASA pamoja na taasisi nyingine zote zikiwemo ofisi mbalimbali zipande miti. Lakini shule za msingi, shule za sekondari, vyuo, taasisi za dini zote zipande miti. Na niliagiza kwamba awamu ya pili ya zoezi hili itafanyika kabla msimu wa masika haujakwisha. Na sasa ndio tuko tunaelekea kama mwishoni, Masika hii inaisha mwezi wa 5 katikati. Kwa hiyo maana yake ni kwamba miche yoyote popote ilipo ni lazima ndani ya wiki 2 zinazokuja lazima miche hiyo iwe imeshapandwa ili isije ikakosa unyevu wa kutosha wakati kiangazi kitakapokuwa kimepatikana au kimefika kwa wakati wake.
Mkoa ni kuhakikisha kwamba mkoa wa Katavi unakuwa ni mkoa wa kijani, unakuwa ni Katavi ya kijani, ni kuhakikisha kwamba wanalinda miundombinu na vile vile wanalinda vyanzo vya maji na utunzaji wa mazingira. Nikiripoti kutoka Katavi, mimi ni Laurent William wa PBTV.
PBTV ni yetu sote.